Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na bado unaendelea kuenjoy video zetu zote ambazo tunazidropisha kupitia official YouTube channel ya Shafii TV. Ebana, moja kati ya story ambayo imetrend sana mtandaoni this time around ni kuhusiana na msanii Rayvanny ambaye last time alikuwa katika record label ya WCB Wasafi chini ya mtu mzima Diamond Platnumz ambaye pia kwa sasa ni CEO wa Next Level Music. Ebana, tunafahamu kwamba record label ya WCB Wasafi pamoja na Clouds Media Group design kama hawapatani hivi, na tunafahamu kwamba wasanii kutokea katika record label ya WCB Wasafi design kama na wao hawaelewani na Clouds, lakini tumeona kwa msanii pia Harmonize kabla hajaondoka katika record label ya WCB Wasafi, na yeye pia alikuwa na bifu na Clouds, na tumeona pia wasanii kibao ikiwemo na Rayvanny Vanny Boy wakati yuko Wasafi pia design kama alikuwa na bifu na Clouds, lakini this time baada ya kuondoka tayari yuko pamoja sana na Clouds na atakuwepo pia katika Tigo Fiesta msimu huu wa 2022 ambayo inakwenda kwa slogan ya weka maneno. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza wengi, na kupitia katika Instagram page ya Clouds pamoja na YouTube channel ya Clouds, watu wengi wamecomment kwamba kwa sasa tayari Rayvanny wameshamchukua Clouds, watu wengi wamedisi. Of course maneno yamekuwa mengi, lakini all in all msanii Rayvanny na yeye ataperform ama atakuwepo katika Tigo Fiesta ya Clouds FM mwaka huu 2022 weka maneno. Bana, tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe hii updates ambayo ina trend sana mtandaoni this time around kwa msanii Rayvanny kurudi Clouds, kurudi pia Tigo Fiesta, na anasema aliimisi kinomanoma, kwani ni muda mrefu hajaperform Tigo Fiesta. Kama una chochote ambacho ungependa kumshauri Rayvanny, kama una chochote ambacho ungependa kuwashauri pia Clouds, basi tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini usisahau pia kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Bana, usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, bye bye.